Mheshimiwa Rais, niliona ile ndege ilikuja hapa, kageuka namna hii, kaangalia hivi na ikainamisha hivi. What came to my mind is that yule mtu aliyoko kwa ile ndege ambaye amepeleka akageuza, hana njia moja anafikiria kando ya usalama ya taifa letu na wananchi wa Kenya. Hakuna. Yule pale juu hafikirii ODM, hafikirii Jubilee, hafikirii chama chochote, anafikiria usalama na kulinda nchi yake Kenya. Ndio nikajiuliza sasa, sisi kama wanasiasa, what are we learning kutoka vitu kama hivi? Tunasoma nini? Sasa unajua mimi nitaeleza maneno machache sana. And I want to thank you, Your Excellency. First of all, kuna mambo mengi ambaye sasa yanafanyika pale awali yalikuwa haiwezi kufanyika. Zamani picha ilikuwa haziendi, hatusongi mbele. Lakini sasa our lives are changing. Na nakushukuru Your Excellency for the projects that you've initiated in the county of Mombasa. Tukianza na mabarabara ambaye yanafungua upande wa Mombasa West. The other day we were at Dongo Kundu, we were waiting to see the bridge. Barabara ya kwenda Malindi, kutoka Kwale mpaka Malindi, barabara ama mradi wa maji wa Mwache. Tunangoja tu mradi mmoja ambaye nimekuambia juzi utakuwa umemaliza ahadi zako zote za watu wa pwani ambao ni maji ya Mzima tu. But let me say this. Mimi nilikuwa na fursa nadra sana ambaye sio watu wengi walikuwa nayo. My party leader, Raila Amolo Odinga, I was one of the few people ambaye aliniuliza ushauri mambo ya handshake. Na kama hamuelewi, kuna watu ambao ni wagozigozi sana katika upande wetu. Hawajui amani, hawataki amani, hawataki umoja, wanataka siasa throughout the year. Tunao katika chama cha ODM wako. Let us call a spade a spade. Na obviously kuna wale waliruka wakimwambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, there is no way you are going to unite with Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wako katika misururu yetu. Lakini mimi na kuna wengine wale wanafuata amri tu. Nilikuwa katika hayo mazungumzo, kuna yule kijana anaitwa Junet Mohamed, yule I don't know what Raila has given him. Akiambiwa left, left, right, right. Sijui yuko hapa Junet, yuko. Mimi nikamuuliza baba, surely mtu kama mimi nimekuwa na shida kubwa na president. Noma noma, nitaanza wapi? Nitaanza wapi mimi? Namwangalia vipi yule Uhuru Kenyatta nimwambie sasa yankwisha? Nitaanza wapi? Raila Odinga told me, kijana wangu, kijana wangu, this country is greater than all of us. And today I want to thank you, my father, for that very important advice, because I am seeing the benefits of being in government, and I'm planning and doing anything that I can to stay in government and support Uhuru Kenyatta going forward. Nikisema hayo, it does not mean, and I want to thank everybody who talks unity. Nimemwona hapa mwana demu mmoja alikuwa pia ni mnoko bunge kweli. Aitwa Gladys Wanga with your embrace team. Naona hapo kina Fatuma Gedi. Yule alikuwa juzi nimeshangaa. Sasa simameni niwasalimie. Asante Gladys. Naomi Shaban na wale wengine wote, asante.